Leo nina simulizi nzuri sana kumuhusu Alexander the Great, mmoja wa watawala wa kale wa Makedonia ambaye katika enzi za utawala wake aliweza kuteka falme nyingi hata kuweka rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na yeyote mpaka hivi sasa. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Kama wewe ni mpenzi wa masimulizi ya watu mashuhuri wa kale, bila shaka umeshawahi kupata kusikia habari za huyu mtu aitwaye Alexander the Great. Kama bado, basi leo nitakusimulia habari zake na zitakuacha ukiwa na tafakuri nyingi za je, aliwezaje kufanya hayo yote aliyoyafanya? Alexander the Great alikuwa ni mfalme wa nchi ya Makedonia iliyokuwa ndani ya ufalme wa Kigiriki, na alitumia muda wake mwingi wa maisha kupigana vita na kuteka miji mbalimbali ili kuongeza ufalme wake. Umaarufu wake ulikuja baada ya kuwa mwanajeshi asiyewahi kushindwa vitani, na kufikia umri wa miaka 30 alikwisha angusha falme zote kubwa zilizokuwa tishio katika ulimwengu wa kale, akitandika mataifa makubwa kuanzia Ulaya, Afrika hadi Asia. Hivyo anatazamiwa kuwa kamanda bora zaidi wa kijeshi katika historia ya dunia. Alexander the Great, mmoja kati ya watu ambaye mbinu zake za kivita zinatumika hadi hivi sasa na makomando wa kijeshi wa nchi mbalimbali. Ushujaa wake uliomfanya hata kuaminiwa na baba yake Mfalme Philip wa pili wa Makedonia ya kale ulitokea siku moja Alexander akiwa kijana mdogo tu, kijana wa miaka 16. Ilipatikana siku ambayo Mfalme Philip wa pili alibeba jeshi na kwenda kuvamia Byzantium ambayo ndio hii Uturuki ya leo. Mfalme Philip alimwachia madaraka kijana wake Alexander ili aiongoze serikali na pia asimame kama mrithi endapo chochote kitatokea muda ambao yeye hayupo. Philip akiwa vitani huko Byzantium, kundi la wazungu la Thracian lilivamia Makedonia. Alexander alijibu mashambulizi haraka sana na kuwatoa maadui nje ya eneo lao. Kumbuka hapo alikuwa ni kijana mdogo sana, kijana wa miaka 16 pekee, lakini aliweza kulinda dola ya baba yake dhidi ya wavamizi. Jiulize tu, vijana wetu wenye umri huo kwa sasa, ukiachilia mbali kuimba singeli na kuchora tatuu, nini kingine wanaweza? Anyway, hebu tuanze simulizi za huyu kamanda wakati wa kuzaliwa kwake. Yapo maelezo ambayo watu wengine mpaka leo wanadai kuwa ni propaganda ambazo zilikuwa na lengo la kuaminisha watu kuwa Alexander the Great hakuwa mtu wa kawaida. Visa hivi vilielezwa zaidi enzi Alexander amekalia kiti cha ufalme. Mmoja ya waandishi ambao maandiko yao ndio hutumiwa sana kuelezea maisha ya Alexander ni jamaa mmoja anaitwa Plutarch. Alexander alizaliwa siku ya 6 katika mwezi Hekatombion. Hili ni jina mojawapo la miezi ya kihistoria ya Kigiriki ambayo inakadiriwa kufananishwa na 20 Julai kabla ya kuzaliwa Kristo. Ingawa tarehe ina utata, lakini alizaliwa katika mji wa Pella ambao ulikuwa mji mkuu wa ufalme wa Makedonia. Alikuwa ni mtoto wa mfalme wa Makedon Philip wa pili na mke wake wa nne aliyeitwa Olympias. Alikuwa binti wa Neoptolemus wa kwanza, mfalme wa Epirus iliyopakana na Italia ya sasa. Ingawa mfalme Philip alikuwa na wake kati ya 7 au 8, lakini Olympias alikuwa mke mwenye madaraka, na hii ilikuwa sababu kubwa ya kuwa mama wa mrithi wa mfalme. Kumbukumbu nyingi zimeandikwa juu ya kuzaliwa na utoto wa Alexander. Kutokana na mwanahistoria wa zamani wa Kigiriki wa uandishi wa masuala ya maisha ya watu Plutarch, Olympias usiku wa kuamkia kufunga ndoa na Philip aliota kuwa tumbo lake lilipigwa na radi na lilisababisha cheche za moto kuenea kwa mapana na marefu kabla ya radi hiyo haijatoweka. Kuna wakati baada ya ndoa yao, Philip alisema amejiona mwenyewe akilifunga tumbo la mke wake na uzio wenye picha ya simba. Plutarch alitoa maelezo mengi kama tafakari ya ndoto hizi, ya kwamba Olympias alikuwa na mimba kabla ya ndoa na inaonyeshwa kwa Philip kufunga tumbo lile, au baba yake Alexander alikuwa Zeus, yaani mungu wa anga na radi. Wanahistoria waligawanyika kimawazo kuhusu uwezekano wa Olympias aliisambaza hadithi ya Alexander kama mzaliwa wa ajabu.
Wengine wanasema alimwambia Alexander hivyo na wengine wanadai alipingana na mawazo yao kama vile ni mawazo ya dhambi. Siku Alexander anazaliwa, Mfalme Philip alikuwa anajiandaa kwenda kuteka mji wa Potidea ambao ulikuwa kwenye peninsula ya Chalcidice. Siku ile ile Philip alipata habari kuwa general wake Parmenion alishindwa na jeshi la pamoja la Lyrian, na pia alipata habari ya kuwa farasi wake ameshinda katika mashindano ya michezo ya Olympic. Ilifahamika pia ya kwamba siku hii nyumba ya ibada ya Artemis iliyokuwa Ephesus, ambayo ni moja ya maajabu saba ya dunia, iliungua moto. Hii ilisababisha Hegesias wa Magnesia kusema kuwa iliungua kwa sababu Artemis alikuwa mbali akisaidia uzazi wa Alexander. Historia hii inasadikika ilitoka wakati Alexander alipokuwa mfalme, na pengine aliileta na kuisisitiza mwenyewe hadharani ili kuonyesha watu kuwa yeye hakuwa binadamu wa kawaida. Kumbukumbu nyingine inayoelezea ushujaa wa Alexander the Great ni ile ya farasi mmoja mkorofi. Inaelezwa kuwa alipofikisha umri wa miaka 10, mfanyabiashara kutoka Thessaly alimletea mfalme Philip farasi. Farasi huyu aliuzwa kwa talanta 13. Farasi huyu hakutaka kukaliwa wala kupewa amri na Philip. Mfalme Philip alikasirika na akaamrisha atolewe na apelekwe mbali. Alexander hata hivyo aligundua kuwa farasi yule aliogopa kivuli chake mwenyewe na aliomba amfundishe farasi yule na akafanikiwa. Plutarch anaeleza kuwa Philip alionyesha wazi kwamba alifurahia ushujaa na ujasiri na kutokata tamaa kwa mtoto wake, na hii ilidhihirisha kwa machozi yake aliyoyatoa huku akisema, "Mwanangu, unahitaji kupata ufalme mkubwa wa kutosha moyo wako wa kutokata tamaa. Makedoni si kubwa ya kukutosha." Mfalme Philip alimnunulia farasi yule Alexander na alipewa jina la Bucephalus, maana yake kichwa cha ng'ombe. Bucephalus alimpeleka Alexander nchi za mbali mpaka India. Mnyama yule alipokufa kwa uzee, Plutarch anasema alikufa akiwa na miaka 30. Alexander aliupa mji mmoja jina la Bucephala. Alexander alipofikisha umri wa miaka 13, Philip alianza kumtafutia mwalimu. Aliwafikiria walimu mashuhuri wa wakati huo kama Isocrates, Speusippus. Pia alituma barua ya kuwataka waache shughuli zao ili kuchukua jukumu hilo. Lakini baadaye Philip alimchagua Aristotle na alipewa tempo ya Nymphs iliyokuwa mjini Mieza kama darasa. Katika malipo ya ualimu huo, Philip alikubali kuujenga mji wa Aristotle ambao ulikuwa ni mji wa Stageira. Philip aliujenga mji ule na aliujaza watu ambao walikuwa watumwa walioachwa huru na walioombewa msamaha. Mieza ilikuwa shule ya boda kwa Alexander na watoto wengine wa watu mashuhuri wa Makedonia. Miongoni mwa watoto hao alikuwepo Ptolemy ambaye alikuja kuwa jenerali wa Alexander na mtawala wa Egypt. Hephaestion ambaye alikuja kuwa rafiki wa karibu wa Alexander na kupewa siri nyingi sana. Na mwingine alikuwa ni Kasanda ambaye alikuja kuwa mfalme wa Makedonia baadaye. Marafiki wengi aliokuwa nao katika shule hiyo baadaye walikuja kuwa majenerali wake na kigrupu chao kilijulikana kwa jina la Companion. Aristotle aliwafundisha Alexander na Companions juu ya madawa, philosophy, moro, dini, logic na sanaa. Chini ya mafunzo ya Aristotle, Alexander alijenga mapenzi na kazi za mtunzi wa mashairi aliyeitwa Homer, hasa utenzi wake wa Iliad. Aristotle alimpa kitabu chake na alikuwa anakibeba kila alipokwenda. Alexander alianza shule akiwa na miaka 13 na akamaliza akiwa na miaka 16 na amekuja kuwa mtawala mkubwa wa kihistoria. Hapa nadhani kuna jambo la kutafakari juu ya miaka ya kukaa darasani. Alafu baada ya hapo unaambulia karatasi ambazo kukusaidia kwake ni bahati nasibu tu. Mungu anawaona watungaji mitaala ya elimu wa nchi zetu za Kiafrika. Kama umekuwa nami tangu mwanzo, bila shaka unakumbuka ile vita ambayo aliianzisha Mfalme Philip, hata akalazimika kumwachia mwanaye akalie kiti cha ufalme, na wavamizi walipoingia Alexander akawatimua. Hapa ndipo nyota ya uongozi na ushujaa ikazidi kuwaka, na tukio hilo likamjengea kuaminiwa zaidi na baba yake.
Na aliporejea akamtuma Alexander na jeshi dogo kumaliza ugomvi sehemu ya kusini mwa Makedonia iliyoitwa Thrace. Katika mgogoro huu inatajwa kuwa Alexander alimwokoa baba yake na kifo, na ndiyo mgogoro ambao uliwafanya Lyrians waamini wanaweza kuishambulia Makedonia. Badala yake wakaambulia kupigwa vibaya sana na Alexander. Katika kipindi hiki tunaweza kusema kuwa utawala wa Philip ulikuwa na makamanda wawili wenye nguvu kubwa. Falme kubwa na zile ndogondogo zote zilizoleta matata zilikalishwa kiulaini kabisa. Na aliyekuwa akiongoza mapigano hayo madogo ni Alexander the Great, ambapo kwa muda huo baba yake alikuwa anaendesha operesheni zake nyingine. Philip alikuwa hana wasiwasi kwa sababu aliamini amezaa jembe. Yeye na jeshi lake walikuja kumuunga mkono mwanaye mwaka 338 kabla ya Kristo, na walitembea kusini kupitia Thermopylae. Walipitia mashambulizi mengi kutoka Theban Garrison. Waliiteka Elati kwa siku chache na kutembea kutoka Athens na Thebes. Athens iliyoongozwa na Demosthenes, ambaye alikuwa na kampeni maalum ya kutafuta washirika ambao wangeshirikiana kuishambulia Makedonia. Wote wawili, Athens na Philip, walituma wawakilishi kushinda shindano la Thebes, lakini Athens alishinda shindano hilo. Philip alitembelea Afisa akitekeleza amri ya kikosi cha Amphictyonic. Hii ilikuwa ni dini ya zamani sana. Walikamata askari wa kulipwa waliotumwa kule na Demosthenes na kukubali kutii amri. Philip alirudi Eletia, alituma makubaliano ya mwisho ya amani kwa Athens na Thebes. Wote walikataa. Upinzani mkubwa aliupata kutoka kwa watu hao. Philip alipojaribu kutembelea kusini, washindani wake walimzuia karibu na Creonea Boeotia. Katika kipindi hiki vita ya Creonea, Philip aliamuru msaidizi wake na Alexander waondoke na waliongozana na kundi la majenerali walioaminiwa na mfalme Philip. Kutokana na habari za zamani, pande mbili hizi zilipigana mapigano mabaya kwa muda, na ngome ya Philip ilikutana na upinzani mkubwa kuliko mapigano yoyote aliyowahi kupigana Philip. Philip kwa makusudi aliamuru majeshi yake yasimamishe mashambulizi na akapanga upya jinsi ya kuwashambulia askari wa Heptilosto, askari wa jani, kwa kuvunja na kuusambaratisha kabisa mstari imara wa wanajeshi wa upinzani. Unaambiwa Alexander alikuwa wa kwanza kuvunja mstari huo, akifuatiwa na majenerali wa Philip. Hapo sasa wakafanikiwa kuvunja utaratibu wa adui zao. Hivyo Philip aliamrisha majeshi kwenda mbele haraka na kuwatangulia. Na hadi kufika hapo Athens walishindwa vita na Theban walizingirwa na kuachwa wapigane wenyewe. Wote wawili sasa wakawa wameshindwa. Baada ya ushindi huo wa Creonea, Philip na Alexander walitembea katika mwelekeo tofauti kuelekea Peloponnese. Walikaribishwa na watu wa miji yote. Hata hivyo, walivyofika Sparta walikataliwa, lakini hakukutokea mapigano. Philip alipewa jina la H. Hegemon, likimaanisha kamanda mkubwa kabisa kwa wakati huo. Alitangaza pia mipango yake ya kuvamia na kupiga ufalme wa Persia. Wakati Philip anarudi Pella, moyo wake ulidondoka katika penzi zito la Cleopatra Eurydice, ambaye alikuwa mpwa wa general wake aitwaye Attalus. Ndoa hii ilihatarisha nafasi ya Alexander kama mrithi wa ufalme. Ukweli hasa ni kuwa mtoto wa Cleopatra Eurydice angekuwa na nafasi kubwa ya kuwa mrithi wa ufalme wa Makedonia, wakati Alexander alikuwa nusu tu ya damu ya Makedonia. Wakati wa harusi ya Cleopatra, ambaye Philip moyo wake ulianguka katika penzi lake na alikuwa bado binti mdogo kwake, mjomba wake Attalus katika manuizi ya kinywaji chake alinuia miungu ya Makedonia iwasikie ili wapate mrithi halali wa ufalme kupitia mkoa wake. Maneno hayo yalimkasirisha sana Alexander na alimrushia bilauri kichwani akimwambia, "Wewe shetani," alitamka Alexander, "unamaanisha mimi ni haramu?" Philip alirudi upande wa Attalus, aliamka ili akabiliane na mwanaye. Bahati nzuri, kutokana na mvinyo aliyokuwa amekunywa, mguu wake uliteleza na alianguka chini. Alexander alimwangalia kwa hasira na kutamka, "Muone mwanaume anayeandaa urithi utoke Ulaya kwenda Asia, anayegeuka kutoka kiti kimoja kwenda kingine."
Plutarch katika maelezo yake na maandishi mbalimbali yanaelezea kisa hiki cha ugomvi kati ya Philip na Alexander akisema, Alexander alikimbia Makedonia akiwa na mama yake, akiwa ameongozana pamoja na kaka yake Mfalme Alexander wa kwanza wa Epirus ya Dodona, mji mkuu wa Molossians. Aliendelea na safari kuelekea Iliria ambako alikaa kama mkimbizi kwa hisani ya mfalme wa Illyrian na alikaribishwa kama mgeni, pamoja na kuwa walikuwa wameshinda kwenye vita. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini Philip hakuwa amepanga kumwangusha mtoto wake ambaye alimpa mafunzo mengi ya kijeshi na ya kisiasa. Inasemekana Alexander alirudi Makedon baada ya miezi 6 kutokana na juhudi za rafiki wa familia Demaratus ambaye aliongea na pande zote mbili. Mwaka uliofuatia, gavana wa Persia aliyeitwa Caria Pixodarus alimtoa binti yake wa kwanza awe mke wa kaka wa Alexander kwa mama mwingine aitwaye Philip Arrhidaeus. Olympias pamoja na watu wengine waliona jambo hili kama yalikuwa maandalizi ya kumfanya Arrhidaeus kuwa mfalme. Alexander alikasirishwa na jambo hilo, akamtuma mwakilishi wake Thessalus wa Corinth ambaye alimwambia Pixodarus kuwa asimuozeshe mwanaye kwa mtoto haramu, bali amuozeshe yeye badala yake. Philip aliposikia hayo alisimamisha maandalizi ya harusi na alimkemea Alexander kuwa hakutaka amuoe mtoto wa Carian kwa kuwa alikuwa na binti bora zaidi kwa ajili ya Alexander. Philip aliwafukuza marafiki wanne wa Alexander, Hippalus, Nearchus, Ptolemy na Erigyius, na aliwaamuru wa Korintho wamlete Thessalus akiwa amefungwa minyororo. Hata hivyo, hizo ni changamoto tu alizopitia Alexander. Ni Alexander huyu huyu ndiye aliyetangazwa mfalme wa wakuu wa serikali akiwa na umri wa miaka 20 katika kiangazi cha mwaka 336 kabla ya Kristo. Kutangazwa huko kulitokana na baba yake Mfalme Philip kuuawa na kapteni wa mlinzi wake aitwaye Pausanias. Pausanias alijaribu kukimbia lakini aliangukia dumu la mvinyo na aliuawa na watu waliokuwa karibu, wakiwemo marafiki wawili wa Alexander, Pericles na Leonatus. Alexander alianza ufalme wake kwa kuwamaliza wahusika wote walioleta upingamizi kwenye taji lake. Alikuwa na binamu yake ambaye alikuwa mwenye haki halisi ya kuwa mfalme wa Makedonia na alidhulumiwa haki ile na mfalme Philip. Alexander aliamrisha auawe. Habari za kifo cha mfalme Philip zilisambaa kote na miji ilianza mapigano ikiwemo Thebes, Athens, Thessaly na Thracian ambayo ni makabila ya kaskazini mwa Makedon. Habari za mashambulio hayo zilipomfikia Alexander, alijibu mashambulizi haraka, ingawa alishauriwa atumie mbinu za kidiplomasia. Alexander aliongoza askari 3,000 wa Makedonia wenye farasi kuelekea kusini mpaka kufika Thessaly. Aliwakuta jeshi la Thessaly limechukua mlima Olympus na mlima Ossa, na aliamuru wanajeshi wake waingilie mlima Ossa. Watu wa Thessaly walipoamka asubuhi yake walikuta Alexander amewazingira. Alichukua farasi na magari yao na kuongeza kwenye jeshi lake. Aliendelea tena kusini mpaka kufika Peloponnese. Alexander alisimama Thermopylae ambako alitambuliwa kama kiongozi wa Amphictyonic League kabla ya kuelekea Corinth ambayo ilikuwa kusini mwa Makedon. Athens walitangaza amani kwa maandishi ya kisheria na Alexander alisamehe waasi. Mkutano mashuhuri uliojadiliwa sana katika historia ulitokea kati ya Alexander na Diogenes katika muda ambao Alexander akiwa Corinth. Wakati Alexander akimuuliza Diogenes anataka amfanyie nini, mwanafilosofa kwa dharau alimwambia Alexander asogee kidogo kando, kwani alizuia jua lisimfikie. Majibu haya yalimletea Alexander furaha ambayo inaripotiwa alisema, kwa hakika kama nisingekuwa Alexander ningependa kuwa Diogenes. Akiwa Corinth, Alexander alichukua madaraka na alifanya kama mfalme Philip alivyofanya. Aliwaandaa makamanda kwa vita vinavyokuja na Persia. Alipata pia taarifa ya mapigano yaliyoanza Thracia. Kabla ya kuvuka kuelekea Asia, Alexander alitaka kuhakikisha usalama wa mipaka ya kaskazini. Miezi ya mwanzo ya mwaka 335 kabla ya Kristo alianzisha mashambulizi kuanzia mji wa Amphipolis Alisafiri mashariki kwenye nchi iliyokuwa huru ya Thracians na mlima Hemus akauteka. Jeshi la Makedon lilishambulia na kuyashinda majeshi ya Thracian. Jeshi hilo liliendelea kutembea kuelekea kwenye nchi ya Tribali na akayapumzisha majeshi yake karibi na mto Logians. Alexander baada ya hapo alitembea kwa siku 3 kuelekea Danube. Alifanya mpango wa kuiingilia Getai, kabila lililokuwa upande wa pili wa mto. Alivuka mto usiku. Aliwashtua kwa majeshi yake kama kavali skirmish ulikuwa utaratibu wa majeshi ya enzi hizo. Habari nyingine zilimfikia Alexander kuwa Cratus mfalme wa Lyria na mfalme wa Glaucus wa Taulanti walianza mashambulizi ya kukaidi amri zake. Alitembeza jeshi lake kuelekea Lyria. Alexander aliwashinda wote na iliwabidi watawala wote wakimbie na majeshi yao. Kwa ushindi huo, Alexander alikuwa na uhakika na usalama wa upande wa kaskazini. Wakati Alexander akiweka nguvu zaidi kuitawala kaskazini, watu wa Thebans na Athens walianza upinzani wa wenyewe kwa wenyewe tena. Alexander kwa haraka alielekea kusini. Wakati miji mingine ikiwa na mashaka, Thebes aliamua kupigana. Jeshi la Alexander lilivuka Hellespont mwaka 334 kabla ya Kristo likiwa na askari takriban 48,100, magari 6,100 ya farasi, meli 120 pamoja na mabaharia wapatao 38,000. Wote walitolewa kutoka Makedonia na miji mingine ya Kigiriki. Askari wa kulipwa na askari mateka kutoka Thrace, Paeonia na Illyria. Hata hivyo, Arrian ambaye alimtumia Ptolemy kama chanzo cha habari anasema Alexander alivuka na farasi zaidi ya 5,000 na askari 30,000 wa miguu. Diodorus alinukuliwa akisema askari wengine waliopatikana kwenye rekodi ilikuwa ni farasi 5,100 na askari 32,000 wa miguu. Diodorus pia anaeleza kulikuwa na majeshi mengine ambayo yalitangulizwa Asia, ambayo Polyaenus katika maelezo yake katika Stratagems of War alisema namba ya wanaume 10,000. Alisema alionyesha nia ya kuuteka ufalme wa Persia kwa kurusha upinde upande wa Asia na kusema anaikubali ardhi ya Asia kama zawadi kutoka kwa Mungu. Pia Alexander alikuwa na ego ya kupigana kuliko alivyokuwa baba yake, ambaye yeye alipendelea suluhu za kidiplomasia. Baada ya ushindi wa kwanza dhidi ya majeshi ya Persia na vita ya Granicus, Alexander aliacha serikali ya Caria chini ya ukoo wa Hecatomnid Ada, ambaye hapo mwanzo alimchukulia Alexander kama mtoto wake. Kati ya tarehe 10 hadi 11 Juni mwaka 323 kabla ya Kristo, Alexander alikufa katika jumba la kifalme la Nebukadnezar la pili mjini Babylon akiwa na umri wa miaka 32. Kulikuwa na simulizi mbili juu ya kifo hicho, hata maelezo ya kifo yanatofautiana kidogo. Maelezo ya Plutarch ni kuwa takriban siku 14 kabla ya kifo chake, Alexander alimkaribisha afisa wa jeshi la majini Nearchus. Alikaa naye usiku mzima, na siku ya pili wakiwa wanakunywa, walimkaribisha Medius wa Larissa ambaye ni moja katika watu waliotoka katika familia mashuhuri na alikuwa pia ni rafiki wa karibu wa Alexander. Baada ya hapo, Alexander alipata homa iliyoendelea mpaka akashindwa kuongea. Askari wa chini wakiwa na shauku juu ya afya yake walipewa ruhusa ya kupita mbele yake huku akiwapungia mkono taratibu. Maelezo ya pili ni kutoka kwa Diodorus ambaye anasema Alexander alianza kusikia maumivu baada ya kunywa bakuli kubwa la mvinyo bila ya kuuchanganya kwa heshima ya Heracles. Hii ilifuatia siku 11 za ugonjwa wa kupoteza nguvu. Hakupata homa ila alikufa baada ya maumivu makali. Arrian pia anaeleza hadithi hii, lakini Plutarch anakataa kabisa maelezo hayo. Kupitia madai ya watu wa hadhi ya juu wa Makedonia ni kuwa kifo cha Alexander kilisababishwa na mauaji. Kuanzia Diodorus, Plutarch, Arrian na Justin wote wanaeleza uwezekano wa kuwa Alexander aliwekewa sumu. Justin anaeleza kuwa Alexander alikuwa mhanga wa jaribio la sumu. Plutarch anapinga hili kwa kusema ni uongo uliotengenezwa, wakati Diodorus na Arrian wote wanasema maelezo haya yanawekwa kama hitimisho la kifo.
Maelezo hayo ni kama yanakaribiana, na muda mchache baada ya kifo chake, mtu mmoja wa kuitwa Antipater ambaye alikuwa ni general wa Alexander aliondolewa kwenye usemi kuwa alikuwa kiongozi wa mpango huo. Kulikuwa pia na madai kuwa Aristotle alichangia. Mabishano makali yameendelea kuwa kama ilikuwa sumu isingeweza kuchukua siku 12 kumaliza maisha ya Alexander. Wengine wanadai ilikuwa sumu iliyoua taratibu. Mwaka 2003, shirika la utangazaji la BBC walionyesha dokumentari iliyokuwa na uchunguzi wa kifo cha Alexander. Leo Shep kutoka New Zealand National Poison Center ilieleza mmea mweupe uitwao Veratrum album ambao ulijulikana kwa nyakati zile, inawezekana ulitumika kama sumu ya kumuulia Alexander. Mwaka 2014 jarida la Clinical Toxicology Shape liliandika uwezekano wa mvinyo aliokunywa Alexander kuwa uliowekewa sumu na Veratrum album, kwa kuwa sumu hiyo inatoa dalili zote za kifo kinachoripotiwa juu ya Alexander katika kitabu cha Alexander Romance. Sumu ya Veratrum inatoa matokeo taratibu, na inawezekana kama Alexander aliwekewa sumu hiyo, basi inawezekana ikawa ni sababu kubwa ya kifo chake. Sababu nyingine kubwa ya kifo inayoelezwa mwaka 2010 ni kuwa mazingira ya kifo chake yalitokana na maji ya mto Styx, mto Mavroner wa leo, ambao inasemekana ulikuwa na sumu ya carcemisim ambayo ni compound iliyotoka kwenye bakteria. Sababu nyingi zilizoweza kusababisha kifo cha Alexander zilielezewa, ikiwemo uwezekano wa kuugua malaria au typhoid. Mwaka 1998 chapisho la New England Journal of Medicine lilieleza kifo hicho kuwa kilisababishwa na homa ya typhoid, na ilikuwa mbaya zaidi kwa kuwa ilimletea vidonda vya tumbo kwenye utumbo, kusababisha milango ya fahamu zake kupoteza nguvu. Wengine wanasema alipata maumivu makali ya wengu au West Nile virus. Maelezo mengine ni kuwa afya ya Alexander inawezekana ilianza kudhoofika kwa muda mrefu baada ya miaka mingi ya kunywa mvinyo na pombe kali, na pia vidonda vya majeraha ambayo aliyapata vitani. Majonzi aliyoyapata baada ya kifo cha Hephaestion pia inawezekana yalichangia kifo chake. Yote yanazungumzwa na huenda yatazungumzwa juu ya kifo cha Alexander, ila ukweli unabaki kuwa kila roho itaacha mwili na hakuna atakayeweza kupinga swala hilo. Kingine cha kufahamu kuhusu huyu jamaa ni kwamba alioa mara tatu. Roxana, mtoto wa Bactrian aliyetoka katika familia mashuhuri ya Oxates, na pia mtoto wa mfalme wa Persia Princess Stateira wa pili, na Parisatis wa pili, mtoto wa Darius wa tatu, na baadaye mtoto wa Artaxerxes, na ndoa zote hizo alizifunga kwa sababu za kisiasa. Inaelezwa kuwa Alexander alikuwa na watoto wawili, Alexander wa nne wa Macedon wa Roxana, na inawezekana pia mtoto aitwaye Heracles wa Macedonia kutoka kwa kimada wake aliyeitwa Barsin. Na pia inaelezwa kuwa mtoto wake mmoja hakubahatika kuzaliwa, alifariki akiwa tumboni akiwa Babylon. Alexander anatajwa kuwa alikuwa na vimada wengi sana, lakini ni kati ya watu ambao wanaelezwa kuwa aliweza kwa kiwango kikubwa kudhibiti hisia zake za mwili, na ndio maana inawezekana tunamtaja hapa kama moja ya makamanda wa jeshi waliofanya makubwa sana katika vita alizoshiriki. Tukiacha hayo yote, sasa nimalize kwa tafakuri za walimwengu na wadadisi wa mambo juu ya utata wa historia ya Alexander, hasa katika kile kipengele cha kwamba hajawahi kupigwa hata siku moja katika vita zote. Historia inaonyesha kuwa Alexander baada ya kuvamia ufalme wa Uajemi na kuutandika, alielekea India akiwa na ndoto za kufikia China, hivyo kutawala Asia nzima. Lakini kuna vita ilipiganwa kati yake yeye na mfalme wa Puru, Porus, vita iliyozaa utata mkubwa sana. Kwa upande wa wazungu wanadai Alexander alimpiga mfalme Porus, na kwamba aliposhinda alimuona Porus ni mzuri vitani, sababu alimpa ushindani, hivyo akaamua kumrudishia ufalme wake wa eneo hilo, eneo aliloliteka. Na Alexander akaamua tu kugeuza kurudi Uajemi baada ya wanajeshi wake kuweka mgomo kuwa wamechoka. Kwa upande wa Wahindi wanadai Alexander alipigwa sana na Puru, hivyo akaamua kuomba poo na kusaini naye mkataba wa amani, maana alisikia kwamba huko mbele kuna falme zina jeshi la tembo 5,000, wakati Porus iliyompa ushindani ilikuwa na tembo 100 tu. Hivyo akaogopa sana na kuamua yaishe, na aliamua arudi alipotoka. Maana wanadai kama Alexander alishinda, kwa nini ageuze? Kwa nini ampige Porus alafu asimuue wala kumpora utawala wake? Kufuatia hoja hizo mbili, wadadisi wa mambo wanahoji. Alexander the Great anafahamika kwa ukatili wake, awamo kwenye uwanja wa vita. Sasa iweje aliguswa na huruma ilhali alichomwa mkuki ambao ungeweza kumuua, ila bado akamsamehe Porus na akamwachia eneo hilo atawale? Kingine, kabla ya vita hiyo Alexander alikwisha ingia ubia na mfalme Ambi wa Taxila, ambaye aliahidiwa kama atamsaidia kumpiga mfalme Porus watagawana utawala wa mfalme Ambi. Sasa najiuliza, kama walishinda vita, kivipi huyu Ambi hakupewa huo ufalme alioahidiwa, ila huyo huyo aliyepigwa, yani Porus, ndio aliambiwa aendelee kutawala? Na wala hakuna ushahidi wa kihistoria unaoonyesha mfalme Ambi akilalamika kunyimwa ahadi na Alexander. Je, kama kweli Alexander alishinda, kivipi nchi hakupewa Ambi? Hoja nyingine ya walimwengu ni kwamba wanadai jeshi la Alexander liliamua tu baada ya kushinda kugeuza nyumbani, eti kisa wamechoka. Swali ni je, maeneo yote ambayo wanajeshi wake waligoma walinyongwa? Na pia jeshi lilikuwa na utaratibu wa kubadilisha wanajeshi ambao waliokaa muda mrefu walirudishwa na vijana fresh wabichi kabisa walichukuliwa kuongeza nguvu. Sasa waliochoka ni wakina nani na walichukuliwa hatua gani? Pia kabla ya hapo ukimgomea Alexander ilikuwa unachinjwa tu. Sasa ni muujiza gani walitumia waaskari kumpinga Alexander na hakuwachinja? Vipo visa pia vinaeleza kwamba baada ya vita hii Alexander alijeruhiwa vibaya sana na alifia akiwa huko Babeli alipokuwa anarudi kutoka India, na hata farasi wake alifia kwenye vita hiyo ya India. Na baada ya hapo utawala wake ulimeguka baada ya wanajeshi wake kugombea madaraka, hivyo jeshi kugawanyika na utawala kuporomoka. Na mpaka anakufa wazungu wanadai Alexander hakuwahi kupigwa, na hata kuna muda ulifika akaanza kulia sababu amekosa wapinzani wa kupigana nao hapa duniani. Dunia ina tafakuri nyingi sana isee. Nimeona nisimalize simulizi ya huyo jamaa bila kukuletea maoni ya wadadisi. Wewe unasimamia wapi? Nijibu kwenye comment hapo chini. Pia ni muhimu kujua lipo grupu maalum la simulizi zenye operation kama hizi alizozifanya Alexander duniani. Kwa sasa tunayo moja kuhusu mauaji ya rais wa 35 John F. Kennedy. Hujachelewa, jiunge nasi kupata simulizi hizi sambamba na riwaya na simulizi za Biblia. Maelezo ya namna ya kujiunga yapo chini ya video hii. Karibu sana. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.